Kwa majina naitwa Mwalimu Saidi Andrea Joseph, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Wita. Mradi wa shirika la Mikono Yetu ulitufikia hapa shuleni Wita tangu mwaka wa jana, mwaka 2021. Moja kati ya vitu walivyotuletea, walituletea kitabu cha Msichana ni Tai na Sio Kuku. Na moja ya lengo la kutuletea vitabu ni pamoja na kumwezesha mwanamke kuwa jasiri, kujitegemea, lakini pia kuweza kuwa kiongozi. Tangu vitabu hivi vilivyoletwa mwaka jana 2021, kuna mambo kadhaa ambayo yamepatikana kwa watoto hasa baada ya kupewa vitabu hivi. Watoto wengi wamesoma vitabu na wamevielewa vizuri. Moja ya mafanikio walioyapata kupitia kitabu, msichana anaweza akafanya mambo makubwa, sio kama jamii ambavyo inafikiria. Lakini kupitia kitabu pia watoto wamejifunza kuwa majasiri, lakini pia wamejifunza kuwa viongozi. Lakini pia kupitia kitabu hiki watoto wameweza kuelewa wanawake mbalimbali waliojitoa kwa ajili ya kuongoza maeneo mbalimbali. Kupitia kitabu hiki watoto sasa hivi wameweka bidii katika masomo, wamekuwa na bidii katika masomo. Lakini kupitia vitabu hivi waliepuka masuala ya mimba za utotoni. Kwa hiyo watoto hawa sasa hivi wanaweza kujinasua au kujilinda dhidi ya mimba za utotoni. Kiukweli kuna mambo mengi wamejifunza watoto. Hayo niliyoeleza ni baadhi tu, lakini na hakika na naamini kadri tunavyoendelea wataendelea kujifunza mengi na kubadilishana mawazo na kuona kwamba ni watu watakaoweza kuwa wanajitegemea katika mambo yao. Lakini pia naamini kupitia vitabu hivi watoto wamejijenga sasa kuwa viongozi wazuri wa baadaye.
Kwa majina anaitwa Mariam John Saguda, nasoma katika shule ya msingi Wita na umri wa miaka 13. Baada ya kusoma kitabu hiki nimejifunza kujiamini na kuwa mkakamavu na kutogopa jambo lolote lililoko mbele yangu, kwa kuwa mimi ni msichana na ni tai na sio kuku. Jambo lingine ni kuibua fikra mpya katika maisha yangu na kujitegemea na kutotegemea kitu cha mtu mwingine, ni kujitegemea mimi mwenyewe na maisha yangu. Nimepata kujua kwamba ninajiamini, kwa kuwa mwanzoni nilikuwa sijiamini, lakini baada ya kusoma kitabu hiki nimejiamini na nimejijengea ustadi wa kufanya kila kitu mwenyewe bila kumtegemea mtu mwingine, kwa kuwa nilisoma hiki kitabu na kikanijengea uaminifu na kujiamini.
Kwa majina yangu naitwa Elida Kazimili, ninasoma darasa la 6 shule ya msingi Wita. Nina umri wa miaka 11. Baada ya kusoma kitabu hichi, nimejifunza kuwa mwanamke shupavu na mwenye uwezo mkubwa. Nimejifunza kuwa mwanamke mwenye uwezo katika bidii za masomo yangu. Nimejifunza kuwa mwanamke ambaye ninaweza kufanya kila jambo katika maisha yangu. Kwa mfano, mwanamke shupavu anaweza akawa kama Malkia Melinasi kutoka wa kuishi Sudani. Alikuwa na ushupavu wake, walimleta kama malkia katika nchi hiyo.
Kwa majina naitwa Rehema Hassan Kafwimba, ninasoma darasa la 6 katika shule ya msingi Wita, nina umri wa miaka 12. Kupitia kitabu hiki nimepata kujifunza kuwa msichana mwaminifu, kuwa msichana mwenye nguvu na kuwa msichana mnyenyekevu.
Kwa majina naitwa Ana Petro, nasoma shule ya msingi Wita, darasa la 6, na miaka 12. Katika kitabu hiki cha Msichana ni Tai Sio Kuku, nimejifunza kuwa natakiwa kuwa msichana anayejiamini, anayeweza kufanya mambo yangu peke yangu bila kumtegemea mtu yoyote. Kuwa mjasiri ambaye sitaweza kuogopa kitu chochote kitakachonikabili mbele yangu. Kwa mfano unyanyasaji wa kijinsia, mfano mwingine ndoa za utotoni, nitaweza kuziepuka ndoa za utotoni Na kuwa mwanamke shujaa.